Kwa jina naitwa Yona Ngao, mkazi wa kijiji hiki cha Mbozi Mission. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, juu ya ardhi yetu iliyochukuliwa kwa njia ambazo si sahihi, ardhi ambayo inahesabiwa kwamba kulikuwa heka kama 50 hivi, lakini lile eneo lilitengwa kwa ajili ya kujenga shule. Waliomba kama kujenga shule, lakini cha ajabu lile eneo limewekwa kwa ajili ya kufugia nguruwe mahali pale, na limechukuliwa heka zilizoidhinishwa ni heka 6, lakini kule inaonyesha heka zote 50 zimeshachukuliwa.
Nani amechukua eneo hilo?
Imeleta Zakayo Tembo Temu.
Amelipataje?
Sasa hatujui kwa sababu serikali ya kijiji tunapouliza hatuna majibu.
Mwaka gani amechukua hiyo?
Ni miaka kama 10 hivi iliyopita. Mpaka leo hii aliahidi kwamba anajenga shule, lakini mpaka leo hii hajaliendeleza kujenga shule, bali amefanya biashara ya kulima mahali pale.
Kwa hiyo analima tu.
Ni kulima tu.
Mwenyekiti wa kijiji, wananchi hawa wanasema ardhi yao hiyo imepolwa na huyu bwana wa TANESCO na wao hawajatoa. Imekuwaje? Huyu si ndio mwenyekiti wa kijiji? Si ndio mliompa zamana?
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ni kweli lalamiko hili lipo siku nyingi, lakini mara ya mwisho ita tarehe sijakumbuka kidogo, lakini liko mezani kwa TAKUKURU. Kwa hiyo tumepeleka mezani kwa TAKUKURU na TAKUKURU ametuahidi kulifanyia kazi. Kwa hiyo mimi niseme kama mwenyekiti wa kijiji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, liko mezani TAKUKURU.
Tangu lini? Tangu lini TAKUKURU wamemelipeleka?
Lina kama wiki mbili hivi.
Na wiki mbili, si ndio?
Ndio.
Ndio mmelipeleka TAKUKURU wilaya, mkoa.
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 Ndio.
Haya. Ndani ya mwezi mmoja TAKUKURU aliletee hiyo taarifa. Halafu ninakuja hapa kuleta majibu. Sawa jamani? Haki ya mtu haipotei. Mtu ana uwezo wa kuchelewesha tu. Kama haki yenu wananchi wa kijiji cha Mbozi Mission mtaipata. Na kama kuna watu waliuza kinyemela, sheria itafuata mkondo wake. Awe yuko madarakani au ameondoka madarakani, ataisaidia serikali na polisi kujua ukweli. Sawa jamani? Kwa hiyo haki yenu kama hamjauza, hamjaamua, mtaipata tu. Tusubiri, tujipe subira, tujipe muda ili TAKUKURU atuletee hiyo taarifa. Ndani ya mwezi wataleta hiyo taarifa, baada ya hapo tutafanya maamuzi. Na wale wote ambao watabainika tutawafikisha katika vyombo vya kisheria ili sheria ichukue mkondo wake. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Nitarudi siku nyingine tuje tuzungumze zaidi. Asanteni sana.